The Bantu, The Bantu.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Tuko vizuri?
Alhamdulillah, niko vizuri sana.
Ubungo flyover zinapitika kabisa.
Hatari kabisa. Sio tu flyover sasa hivi unajua Ubungo sasa hivi inaenda kuwa Ulaya ndogo.
Mm.
Unajua?
Mhm.
Mpango wa Daktari Samia kupitia TAMISEMI, lengo lao kubwa ni kufanya hii Dar es Salaam kwa ujumla iwe kama New York. Lakini sana sana wilaya ya Ubungo, sababu
Mm.
Yeah.
Ubungo ndio lango la jiji.
Yeah.
Mhm.
Unapoingia Dar es Salaam unaanzia Ubungo. Kwa hiyo
Mm.
Yeah.
uliposema flyover nikakwambia sio tu flyover. Sasa hivi kama mwezi mmoja uliopita, Wizara ya Fedha la Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba alisaini mkataba na Benki ya Dunia.
Mm.
Mm.
Walisaini mradi wa DMDP2 ambapo sasa tunategemea kuanzia mwezi wa 4 huu zitatandikwa barabara za lami na zege hapa Dar es Salaam ni balaa.
Mm.
Zitapigwa taa za barabarani ni balaa.
Mm.
Zitapigwa mitaro ni balaa.
Mm.
Zitapigwa karavati ni balaa.
Mm.
Yatapigwa masoko ya kisasa kupitia DMDP2. Lakini kwa sisi Ubungo tumepata zaidi ya kilomita 45 kwenda mbele.
Okay.
Lami na zege ambazo barabara zina standard ya Ulaya kabisa.
Mm.
Unajua sio tu barabara. Unajua kuna muda unaendesha gari kwenye barabara mpaka unahisi bada gari naendesha kwenye kioo au. Sasa hizi ni standard za viwango vya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Kuna maana kukwambia sasa ni tofauti hiyo flyover sasa hivi Ubungo hatari kabisa. Kwa sababu
Yeah. Ilianzia hapo, unajua kwa kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa ukitambulisha Ubungo fanikio lilikuwa ni flyover.
Yeah.
Lakini jaribu kuchokoza ili niweze kujua mengine mazuri ambayo yamefanyika kwa kipindi cha miaka hii mitatu.
Kwa Ubungo shehe, kwa miaka hii mitatu ni mambo makubwa sana. Unajua mpaka inafika muda pale kwenye kibao cha karibu Dar es Salaam mtu natamani iwepo picha kubwa ya Daktari Samia, watu waone kwamba unaingia Ubungo. Kwa sababu wewe kwambie,
Kama unaingia Ubungo, nimependa hiyo.
wewe kwambie, unajua watu hawajui tu. Hii miaka mitatu kuanzia 2021 Daktari Samia anaingia madarakani, kuna vitu ambavyo vilikuwa ni kero kubwa sana kwa Ubungo, particularly kwa Ubungo, ambavyo ilikuwa ni kilio kwa kila mmoja.
Yeah. Mm.
Baadhi ya sehemu nikupitishe. Mfano, wakazi wa kata ya Kimara, ile barabara ambayo inaenda ile Kimara mwisho kwenda paka Segerea, ile barabara inayopita pale katikati kuanzia
Mm.
Yeah.
Mm.
Kimara mwisho pale, umeona?
Yeah.
Ile barabara kuanzia mwaka 2010 huko ilitolewaga ahadi kipindi hiko na Mheshimiwa Daktari Jakaya Kikwete, mpaka wakaitaga jina Kikwete Highway.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa toka miaka hiyo ulikuwa ni mfupa mgumu kwa kila mtu anayekuja, kuanzia
Mhm.
Na.
mawaziri wa uchukuzi na ujenzi mpaka watu wote, ilikuwa ni mfupa mgumu. Kuanzia miaka hiyo ilikuwa ni ahadi.
Yeah.
Lakini Daktari Samia amekuja ndani ya miaka mitatu, ndani ya miaka mitatu hii barabara tayari mwezi wa 4 inaanza kupigwa lami.
Mm.
Mm.
Umeona? Ambayo inaunganisha wilaya ya Ubungo na wilaya ya Ilala, yani jimbo la Ubungo na jimbo la Segerea kwa Mheshimiwa Bonnah.
Segerea. Naam.
Sasa hivi tunavyoongea, mkandarasi kashapewa document zote, kashaanza kupewa malipo, sasa hivi wanafanya procurement na wananchi wa pembezoni tayari wameshaanza kupisha ujenzi uanze.
Mm.
Ni mfupa ambao uliwashinda watu wengi miaka mingi. Ndio maana nakwambia Daktari Samia picha yake ikiwekwa pale karibu Ubungo na Dar es Salaam, yani watu wa Ubungo wanaelewa. Lakini Ubungo hichi kipindi ambacho miaka mitatu mama anaingia madarakani, kulikuwa kuna shida kubwa sana ya maji. Si ndio? Wote hapa kama mtu alikuwa anakaa wilaya ya Ubungo anajua. Wakazi wa kata ya Mbezi, kata ya Saranga, wakazi wa kata ya Goba, kata ya Kimara huku juu juu, kata ya Kwembe, kata ya Msigani, kata ya Kibamba yenyewe.
Mm.
Unajua kwa kuna shida sana ya maji. Lakini Daktari Samia alivyoingia tu, bungeni walivyosema wabunge wa majimbo ya wilaya ya Ubungo, daktari akasema mimi lengo langu ni kuwa neema na nuru kwa wananchi wa Tanzania.
Yeah.
Mm.
Lengo langu kubwa ni kumtoa mama ndoo kichwani. Wananchi waone uwepo wangu mimi kama rais iwe nuru kwao, wafurahie.
Mm.
Siku moja hata kama binadamu hawatasema, basi mawe na miti iseme kwamba Samia alikuwepo Tanzania na akaacha nuru Ubungo. Kwa kipindi hichi kifupi tu, miaka miwili ya kwanza, moja nusu wa kwanza ule, Daktari Samia akaleta miradi mikubwa miwili ya maji. Mradi wa Tegeta A Mradi wa mshikamano. Sio, anaelewa?
Mm.
Ni miradi ya mabilioni ya hela. Ile miwili ambayo hiyo mradi wa mshikamano na Tegeta A una uwezo wa kuholdi lita milioni 11 za maji. Ambao sasa mpaka sasa hivi tayari mradi umeshakamilika, watu wameanza kunufaika na miradi hiyo, mtandao wa maji ushaanza kusambazwa. Ikabakia kipande kidogo tu cha 1000 wanaita.
Yeah.
Sasa huku 1000 mwaka jana mwezi wa 11 Daktari Samia akasema hapana. Na hawa nao pia hawataki kupata maji kwa kusuasua, akaleta mradi mwingine huko Pugu pale. Ilikuwa ni wilaya ya Ubungo, lakini sasa kwa sababu space inahitajika kubwa zaidi, ni tengi kubwa, tukaupeleka Pugu.
Pugu.
Pale Pugu kuna mradi mkubwa sana wa Bangulo. Sasa lengo ni nini? Lengo ni kufanya Dar es Salaam hususan wilaya ya Ubungo wananchi waishi kwa raha.
Na bila shaka ni kitu ambacho kimefanyika nchi nzima, si tu kwamba Ubungo umependelewa hivyo, ambacho kiko Ubungo, kiko Mvomero, kiko
Nchi nzima. Kaka, kitu kimoja ngoja nikwambie, mfano huku tunasema hii mambo ya maji, kitu kimoja nikwambie. Moja kati ya mawaziri ambao hawalali, pengine yale masaa 8 ambao Profesa Janabi anashauri watu walali, hawalali, ni Juma Aweso. Yaani miradi ya maji nchi nzima, mama kaamua kutawanya hela wananchi wafurahie huduma za maji. Kwa hiyo sisi Ubungo, tunasema Ubungo kwa sababu mimi naishi Ubungo, ni mnufaika wa matunda ya Daktari Samia.
Unaijua vizuri.
Kwa hiyo hata nilipomwambia mwanzo bana, nikiweka bango pale wananchi watafurahia, ni mambo kama haya. Lakini sasa kwa sababu naongea miaka mitatu, sio tu kwenye maji.
Yeah.
Wakati naingia hapo ulikuwa unaongea mambo ya afya, si ndio?
Mm.
Mfano kama sisi Ubungo na Dar es Salaam kwenye upande wa afya, sasa Daktari Samia sasa ndio jemedari kabisa.
Yeah.
Kwa sababu Daktari Samia wakati anaingia madarakani, unajua, ngoja nikukumbushe kidogo. Unajua Dar es Salaam almost wilaya zote kongwe. Kabla unajua kabla wilaya hazijaziongezwa zilikuwa wilaya tatu. Ilala, Temeke na Kinondoni. Sasa hizi wilaya zote zilikuwa na hospitali kubwa za kiwilaya wilaya, si ndio?
Ndio.
Kwa Muhimbili ilikuwa sasa huko ukienda Muhimbili maana yake ushashindikana huko kiwilayani, si ndio?
Rufaa ya.
Kwa hiyo Kinondoni kwa kuna Mwananyamala. Temeke kuna Temeke, si ndio? Ilala kwa kuna Amana. Kwa nini wilaya zilipogawiwa Ubungo na Kigamboni ikawa kama yatima fulani hospitali kubwa, si ndio? Kwa sisi Ubungo tulikuwa tunategemea hospitali kubwa ilikuwa ni moja ya Palestina, Sinza Palestina. Hayati Magufuli alikuja kipindi hiko Paul Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alituombea Ubungo hospitali ya wilaya. Ikaanza kujengwa pale Kimara Baruti. Kwa hiyo ikajengwa, Mungu amlaze mahala pema peponi hayati Magufuli akatoa hela ikaanza kujengwa, ikaenda vizuri kabisa. Sasa Daktari Samia alipokuja kuna mambo yalikuwa yamesuasua kidogo. Alipokuja kwa mfano kama kulikuwa hakuna standby generator kubwa, kulikuwa hakuna mambo mengi mengi. Kwa Daktari Samia alipokuja alipoombwa tu akasema mimi na Watanzania afya zao ni kipaumbele changu cha kwanza. Kwa hiyo zikamwagwa hela za hatari pale hospitali ya wilaya ya Ubungo. Sasa hivi ni hospitali kubwa sana. Sasa hivi hakuna haja ya watu kwenda India, kwenda wapi, kwenda wapi. Watu wengi wa ukanda wote wa kutokea pwani wapi wanatibiwa pale. Kwa hiyo sisi Ubungo tunamshukuru Daktari Samia kwenye afya kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Ubungo, lakini pia kuishia hapo akazidi kumwaga hela. Akamwaga hela hospitali ya Sinza Palestina. Ilikuwa inafanywa extension kwenda juu. Lakini huduma nyingi zimeboreshwa pale. Akatoa hela nyingine nyingi sana, ikajengwa hospitali nzuri sana na kubwa kata ya Makuburi pale external pale EPZA kwa hapa. Kuna hospitali moja kubwa sana ya mfano. Unajua ukienda pale unaweza ukajua umeenda hotelini, kumbe ni hospitali kubwa sana ya mfano. Sawa. Kimara mwisho pale kulia kwa una kituo cha afya cha Kimara kile. Sasa hivi ukifika pale hauwezi ukaamini. Yaani ni kama umefika posta.
Yeah.
Yaani ni magorofa makubwa ile hospitali ya Kimara pale.
Yeah.
Ni kubwa sana. Ukienda Msigani, vituo vya afya vimesambazwa vibaya mno kama shule za msingi. Yaani ni kila engo.
Kabisa.
Kwa sisi Ubungo tunamshukuru hii kwenye issue ya afya tunamshukuru sana Daktari Samia.
Na umekuwa ukizungumza jinsi ambavyo rais amemwaga fedha kwenda kwenye maeneo mbalimbali na miradi mbalimbali. Lakini kwa kauli zake kwa miaka hii mitatu mara kadhaa amekuwa anagusia sana masuala ya uadilifu. Kwamba viongozi wengi wamekuwa si waadilifu na hizo fedha ambazo rais anazitoa zinawafikia hao viongozi kama kwenda kwenye miradi kadha kadha. Ni kitu ambacho amekihubiri sana. Upo kwenye kamati za siasa hizi hasa kwenye wilaya ya Ubungo. Hizi kauli mnapokuwa mnazisikia ama unapokuwa unazisikia wewe kama wewe kwenda kwa viongozi ambao wanaonekana kama uadilifu si mkubwa, nini ambacho mwa kina click kichwani? Maana amekuwa anajirudia sana kuisema hii.
Kitu cha kwanza mimi binafsi nisikia kauli kama hizo, Mimi roho inaniuma sana. Roho inaniuma na roho inaniuma kwa sababu unamuona Mheshimiwa Rais anapopambana kutafuta hizi hela. Unajua sisi Tanzania tuna bahati ya kupata rais mchapakazi sana ambaye hachoki, anafanya kazi masaa yote. Sasa ukiona tuna kiongozi mkubwa wa nchi anapambana hivi, anatafuta hela ili wananchi waishi maisha mazuri, alafu inatokea kuna wachache wanatumia ndivyo sivyo, kimsingi Watanzania wote kwa ujumla inatakiwa tusikitike.
Mm.
Lakini sasa nature ya mwanadamu ilivyo, nature ya mwanadamu ilivyo, ni lazima tu aangalie vigepugepu vidogo dogo vilivyo, aibe. Hata wewe ukija kuzaa watoto wako sio
Nilijua hata mimi ningesema ndugu yangu, hata mimi tena vipi?
Hata wewe mwenyewe unavizia vigepo.
Wapi bwana. Mimi mwadilifu kabisa, mtu wa maana.
Je, hata wewe siku ukija kuzaa watoto wako, ukizaa watoto watano, watoto wote watano hawawezi wakawa makatekista wote, hawawezi wakawa mashehe wote.
Wana mlengo mmoja.
Yeah.
Watatokea tu wadokozi humo, vibaka na nini. Yaani ndio ilivyo. Kwa hiyo sasa nchi ni kubwa.
Yeah.
Nchi ni kubwa, system ina watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kuna wengine ambao sio waaminifu, wengine wana mioyo midogo, wengine hawajali utu wa mtu, wanachukua hizo kitu, umeona. Lakini sasa bahati nzuri tuna rais ambaye anafuatilia sana mambo. Tuna rais mwenye vyombo vyenye macho mengi ya kuona. Ndio maana unaona ikitokea tu kidogo, hata yeye asipoongea, unaona Zula Yunus kwenye mkeka tayari kaongea, mtu analia nyumbani kwake. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kutreat mambo. Bahati nzuri
Na mimi nikawa na issue moja, unajua wakati mwingine inawezekana kweli ubadhirifu ni mwingi kipindi hiki, ama inawezekana pia vile ambavyo rais aliruhusu pia uhuru kwa vyombo vya habari urejee.
Yeah.
Ndicho ambacho kinaruhusu pia sasa media zinazungumza zaidi.
brother,
Kwa hiyo sisi tunafikiri kwamba
Ni kwamba ulikuwepo ila hatukuwa tunapata habari.
Yeah.
kitu ambacho nataka kukuhakikishia ni kwamba kwenye haya mambo, sawa? Sasa hivi yani unajua kuna level ya uhuru. Sasa hivi tuko kwenye maximum kabisa yani. Sasa hivi ndio maana unaona hivi vitu unavisikia visikia. Unajua haya mambo, kwa mfano system ikiamua kuhold tu watu wasisikie, sina, it is possible.
Yeah.
Mm.
Kwa mtu ukahisi kwamba vitu viko shwari, lakini kumbe si shwari.
Mm.
It's possible. Sasa Mheshimiwa Rais hataki vitu hivyo. Unajua kitu kimoja, una kitu kimoja Mwalimu Nyerere alikuwa anakizungumzia sana. Anasema moja kati ya kitu kilichofanya wazee wetu miaka hiyo kupigania uhuru wa Tanzania, Tanganyika kipindi hiko, ilikuwa ni kupigania utu wa mtu.
Mm.
Yeah.
Unajua ukisema utu wa mtu unaongelea mambo mengi.
Ya, ni kweli.
Utu wa mtu sio tu hizi basic needs tu, labda nguo, kula na kulala. Utu wa mtu unaangalia aspect nyingi. Moja kati ya aspect ni uhuru wa kuongea, uhuru wa kuamua mambo yake, uhuru wa kupanga kile anachokitaka. Sasa kwenye uhuru wa kuongea hauwezi kumlimit mtu.
Yeah.
Mm.
Sasa wewe kwa mfano sasa hivi dada yangu, wewe mdomo ni wako, ubongo ni wako, mawazo ni yako.
Mhm.
Mimi nakulimit vipi kuongea?
Yeah.
Mm.
Ninachoweza kukulimit mimi ni baada ya kuongea sasa. Mimi nakulimit na changamoto maneno yakishatoka kwenye ulimi hayana reverse.
Mm. Yeah.
Ndio.
Yeah,
Kwa hiyo huwezi ukamlimit mtu.
Hayarudi tena, yeah.
Lakini Daktari Samia alichohakikisha kwamba uhuru wa kuongea uko maximum. Hata wale wanaoongea kumuongelea vibaya, kusema nini, nao pia wako huru. Tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani hii miaka mitatu, hatujawahi kusikia kesi yoyote ya mkosoaji yoyote yule ameshikiliwa au kapewa kesi yoyote, mkosoaji yoyote yule.
Mm.
Yeah.
Tangu Rais Samia aingie haijatokea. Kwa watu wako huru. Kwa hata hivi unaosikia sijui ubadhirifu na nini na nini, ni kwa sababu ya uhuru ambao Mheshimiwa Rais kauweka na uhuru
Kuzungumza.
Mm.
ambao anataka Watanzania wajue nani ni jizi, nani yuko sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo ni uhuru pia wetu sisi Watanzania kujua wezi wetu.
Na bado natamani uniambie kidogo, wakati ule tunampata rais kama Rais Samia kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulikuwa unaamini kwamba angeweza au ulikuwa na hisia gani kipindi kile, hasa kutokana na vile ambavyo tuliiona kasi ya mtangulizi wake Daktari Magufuli?
Mimi kitu nasema kabisa ukweli, mwezi wa Ramadhani mimi nimefunga.
Naam.
Sawa, mimi ni Muislamu safi kabisa,
Mm.
Naam.
nasema kabisa ukweli.
Mm.
Daktari Samia si kutoa na hapa, mimi nilijua ni perfect kabisa kwa nchi yetu, kwa sababu sio mgeni wa Ikulu. Unajua changamoto ya mambo, labda upate mtu mgeni wa Ikulu. Daktari Samia sio mgeni. Anakuwa rais wakati ameshakaa miaka 6 Ikulu kama makamu wa rais. Kwa kila kitu anakiona.
Ile kasi ambayo tulikuwa tunaiona, yeye ndio kwa mshauri namba moja wa rais. Kwa mujibu wa katiba, mshauri namba moja wa rais ni makamu wa rais.
Mm. Makamu wa rais.
Makamu wa rais.
Kwa maana yake kila kitu kilichokuwa kinafanyika yeye alikuwa anakiona, anashauri Daktari Magufuli anakifanya.
Mm.
Kwa hiyo sio mgeni wa kazi, lakini sio mgeni wa Ikulu, sio mgeni wa mitikisiko ya kisiasa.
Yeah.
Lakini pia ana uzoefu wa kuongoza mambo mazito. Kumbuka Daktari Samia alikuwa anaongoza ile bunge la Warioba lile la katiba, si ndio?
Mm.
Mm.
Ambao ilikuwa ni bunge la moto. Kipindi hiko maana yake tunazungumzia wakina Profesa Lipumba wako moto kweli kweli bungeni.
Yeah.
Mm.
Tunazungumzia wakina Tundu Lissu, wakina Mnyika, wakina nani, wakina Zitto wako moto bungeni. Ile daktari alikuwa aliongoza lile bunge. Lakini before hapo ashakuwa waziri wa wizara nyingi tu, ana uzoefu wa kutosha.
Mm.
Ashakuwa mbunge wa kupigiwa kura na wananchi jimboni Zanzibar. Umeona? Kwa hiyo sasa majukumu kama haya anapokuja kuyapata, yaani kama ateleza.
Kwa nini wengine sasa wakaonekana kwamba wana mashaka naye? Kwa nini wengine wakaonekana kwamba wana mashaka naye kipindi hicho?
Sasa sikiliza, unajua wewe umesoma Biblia?
Naam.
Sasa hata kwenye Biblia maana yake watu walikuwa na mashaka na Masihi, si ndio?
Yeah.
Licha kwamba Bwana ndo alimleta.
Watu walikuwa yaani Masihi ameletwa na Mungu, ila watu walikuwa na mashaka naye. Ndio maana ukisoma Wagalatia 3:1
Mm.
Mm.
inaeleza, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga kwamba muamini anaosema na huyu na huyu mtukufu?
Yeah.
Sio elewa
Mm.
Yeah.
kwamba tafsiri ya Wagalatia 3:1 hiyo, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga, kwa nini amioni haya? Ni kwamba watu wanashangaa kwamba nyinyi Wagalatia kwa nini hamyasadiki, kwa nini hamyaoni haya ambayo ni mambo mazuri, ni mambo yenye neema?
Mm.
Sio leo.
Mm.
Mm.
Tafsiri yake ni kwamba kwenye kila jamii hamwezi wote mkawa mna mawazo sawa. Ndio maana hata vidole vinatofautiana, ndio?
Mm.
Yeah.
Lazima huyu anachokiwaza, hata tukiweka picha fulani atoe tafsiri yake, itakuwa tafsiri tofauti na huyu, tofauti na mimi,
Ai, na ipaswi kuwa hivyo.
Kabisa.
tofauti na huyu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hao ambao walikuwa na mashaka, mimi naamini mpaka sasa hivi mashaka yao yameisha kwa kasi
Imeisha.
Yeah, ni kweli.
ambayo Daktari Samia anayo.
Kabisa. Na hata hatusikii tena sasa hivi.
Sasa
Sidhani kama
Of course,
Yeah.
tunasikia.
hivi hatusikii. Na mengine pia hizi wasiwasi na mashaka, wengi pia wala sio kwa nia mbaya.
sasa
Na ukiangalia hata mfululizo wa marais wetu, si wa kwanza watu kuwa na mashaka nao mwanzoni.
Mm.
Ni mtangulizi wake na aliyetangulia atakwambia huyu kijana sana, huyu mbona kama mkali sana ataweza, huyu mbona kama hivi.
Mm. Mm.
Yani kuna kitu ambacho watu watakiweka, lakini kinachokuja baadaye kuonekana ni miaka ile kupita, muda kupita.
Yeah.
Leo miaka mitatu watu washabadilisha kauli tena.
Yeah.
Yeah.
Wanaona kwamba vitu vinaenda.
Kabisa naam.
Kwa hiyo mashaka si kitu kibaya mtu kuwa nacho.
Nilikuwa nipatia mfano mwingine kwamba hata kwenye maisha tu ya kawaida, nikupe mfano sijui wa nani, hata kwenye mipira tu,
Yeah.
Mm.
sawa. Unajua mfano, unasema Pacome yuko kwenye piki anakiwasha vizuri sana, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Paka mtano tu mpaka bleach kwa sababu ya Pacome.
Ndio.
Sasa huyu Pacome wakati anasajiliwa, kabla hajacheza game hata moja, alikuwa anakashifiwa sana na
Nakumbuka usajili wake
Yeah.
mashabiki wa timu pinzani, lakini pia mashabiki wa
Timu
wa timu
Yanga pia.
yake naam.
Wanasema da, hapa bana usajili huu sio, usajili sio.
Mm.
Lakini hapo baadaye, baada ya mechi mbili tatu ndo akakiwasha.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Hata Faisal huyu alisema anapoenda huko ndo mwisho wake, lakini umeenda kuwa mwanzo wake.
Hata Faisal akiwasha. Lakini sasa kwenye uongozi,
Acheni na hayo mambo bwana Solo.
lakini
Mambo ya Yanga na Azam.
Ingawa pia wako watu ambao tumekuwa na mashaka nao na kweli tukawa sawa kwenye mashaka yetu.
Na ikawa mashaka kweli.
Hiyo ni kweli, waga ipo.
of course kibinadamu pia kuwa na mashaka ni jambo la kawaida, lakini sasa kwa sisi kwa Daktari Samia, sisi bana mambo yameenda vizuri.
Yeah.
Hata sisi kwenye chama sisi tulikuwa tuna moyo mweupe sana, kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu muda mrefu sana.
Mm.
Yeah.
Kwa hata kuwa mwenyekiti wa chama taifa tunasema hii kitu iko vizuri. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kaishi kwenye maisha ya chama, maisha ya serikali kwenye high rank. Kwa anajua kila kitu.
Leo nikikuuliza barua ni viwili vikubwa ambavyo vimekufurahisha sana kwa Rais Samia ni vipi miaka hii mitatu?
Yeah.
Mm.
Viwili vikubwa ambavyo vimekufurahisha vya kitaifa, sio vya Ubungo, vya kitaifa vile ambavyo kavifanya.
Vya kitaifa kikubwa cha kwanza ni kuendeleza miradi mikubwa ya kimkakati, si ndio?
Yeah.
Kama unavyoona hapa katikati kwa una shida kidogo ya umeme, lakini kwa sababu aliendeleza bwawa la Mwalimu Nyerere, sasa hivi tayari zaidi ya megawatt 200 na kitu zimeshaingia kwenye gridi ya taifa.
Mm.
Yeah.
Sasa hivi mgao umeme hakuna.
Naam.
Kulikuwa kuna watu wanalalamika, wafanyabiashara wenye mabucha ya samaki, nyama, kuku wanalalamika biashara zao haziendi vizuri, lakini sasa hivi hakuna anayelalamika hata huyu.
Yeah.
Watu wana umeme mpaka wa ziada. Umeme sasa hivi haukatiki. Umeme ukikatika ni matatizo, luku imeisha au labda nguzo imedondoka, ambao ni kitu ambacho
Jua huku imeisha.
Ni
Yeah.
sio cha Daktari Samia tena.
kawaida ya.
Yeah, kabisa naam.
Umeona? Hiyo moja, lakini mbili, kuwekeza fedha na nguvu nyingi kwenye miradi ya maji. Kuwekeza nguvu nyingi na akili nyingi na fedha kwenye miradi ya afya.
Ndio maana mpaka sasa hivi kuna ile program ya Mama ambayo inampa assurance mama mjamzito kuwa na uhakika wa kujifungua bila mashaka,
Mm.
Yeah.
sio tena kujifungulia nyumbani kupitia ile program ya Mama. Kwa kuna mambo ya kimsingi makubwa ya kitaifa ambayo tunatakiwa tumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia hata mradi wa SGR kuendeleza, na mpaka sasa hivi unaona kuna majaribio yafanyike ya kwanza jana juzi waziri wa uchukuzi Profesa Mbarawa akafanya majaribio ya pili, tunategemea majaribio ya tatu, then mradi utaanza. Kwa baadaye tutakuwa tunaona mtu anafanya, wewe unafanya kazi hapa TV3 lakini unakaa Morogoro, si ndio?
Anze kazi. Mm.
Hauna tena haja ya kupanda mabasi, au haja ya kupanda nini.
Turudi nyumbani kaka.
Unakula treni unakuja.
Yeah, bwana mimi Morogoro ndiko familia yangu asilimia kubwa ilipo. Nilikuwa naambia ndugu zangu hawa virusa rusa vya hapa na pale, shwa shwa vitakuwa vingi.
Kwa hiyo treni itawasaidia. Treni itawasaidia na sisi tutamwomba Daktari Samia aruhusu watu wa mkoani, wa Dodoma, wa wapi, wao wanaruhusiwa kupanda na kuku mle, mbuzi, mahindi, wao wanaruhusiwa kuja nao Dar es Salaam.
Bado ndani ya chama kidogo tupazungumze, panaonekana kama hali si shwari kihivyo. Na hicho kinachagizwa zaidi na baadhi ya wachambuzi ambao wanasema kwamba msisitizo umekuwa mkubwa kwamba 2025 kadi ni moja. 2025 fomu ni moja kwa Samia. Ni kweli hali ambayo tunaiona sisi huku nje ndivyo ilivyo ndani? Kwamba bado kuaminika kwake si kihivyo, ama upinzani pia bado ni mkubwa kwake?
Ndani ya chama?
Naam.
Ndani ya chama Samia ana mpinzani shehe.
Unajua alivyouliza, ni wapi ndani ya chama au unazungumzia wapi wewe?
Au nje.
Ndani ya chama Samia ana mpinzani. Yaani ngoja nikwambie, wewe umefahamu mimi.
Msisitizo umekuwa ni mkubwa sana fomu moja za 2025. Kwa nini?
Kaka, mimi nataka nikupe mfano mmoja.
Mm?
Sawa. Mimi unajua naenda na mifano dhahiri. Sasa mimi nimesoma saikolojia, mtaalamu wa saikolojia, naenda na mifano dhahiri ili mtu anielewe vizuri.
Mm. Mm.
Unaona ile Barcelona ile ya miaka 4 nyuma.
Mm.
Yeah.
Ile Barcelona ya miaka 4 nyuma, sawa. Lionel Messi wakati kwenye fomu, kuanzia kocha, mashabiki, sawa, mabosi, watu wa hela wote walikuwa wanaimba wimbo huu kwamba Lionel Messi hatakiwi kupangiwa namba kwenye timu.
Moja.
Sio, unaelewa?
Mm.
Yaani Messi akiamua awe kipa anakuwa, awe namba 2, awe center back, awe namba 9 anakuwa.
Gadaki.
Sasa hiyo inatokana na nini? Hiyo inatokana na baada ya kufanya kazi kubwa.
Mm.
Wenzako wote wakaona kazi yako ni kubwa, kwamba da bana hakuna namna tena.
Nzuri. Mm?
Sio, unaelewa?
Mm.
Sasa kwa Daktari Samia hakuna namna, yani ndani ya chama pale hakuna namna ya mtu mwingine kuchukua fomu.
Naam.
Wewe niambie nani yaani wewe unaohisi kwamba anaweza akacompete na Samia?
Si yule nani?
Akawa nani? Hamna shehe.
Eh?
Shehe hamna.
Kweli?
Shehe hamna shehe.
Kwa sababu ukuta hata huyo pia naye anahimiza kwamba fomu moja.
Sasa shehe, unajua unapoongea mambo haya, usifananishe moshi na mawingu.
Eh.
Mm.
Yaani Daktari Samia ni lidude fulani, package kubwa ambao humo ndani kuna vitu vingi vingi ambavyo Watanzania ndo wanavitaka.
Mm. Mm. Kwa 2025 unaiona nyepesi kabisa kwake kulinganisha sasa na wengine ambao watatoka vyama tofauti kuja kuchuana naye.
Kwa Daktari brother, tuko hapa tunaongea 2025 tukijaliwa uhai insha Allah biidhnillahi karim, tukutane hapa. Daktari Samia anashinda kwa zaidi ya 90%. Upinzani nani mwenye nguvu? Tuassume kwa sababu hakuna mpinzani tena mwenye nguvu.
Mm.
Chaguzi za Tanzania kama mnafuatilia, chaguzi za Tanzania huwa zinakuwaga na interview ya miaka 20. Chaguzi mpaka iende kwenye chaguzi ngumu. Huwa ni interview almost miaka 20 mpaka tupate kompyuta mwingine mgumu zaidi wa kucompete na CCM.
Mm.
Kwa experience tulikuwa na 95 Lyatonga Mrema, si ndio?
Mm.
Anatoka kuwa waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri mkuu, anakuja TLP, ana compete na Benjamin Mkapa, si ndio? Uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Uchaguzi ulikuwa ni mgumu sana kipindi hiko.
Mm.
Hajatokea tena uchaguzi kama ule. Uchaguzi kama ule miaka 20 nadhani mbele. Umekuja umetokea 2015.
Tano.
Kwa hayati Edward Lowassa.
Mm.
Na namna fulani pia Freeman Mbowe 2005 naye pia kuna namna ambavyo.
Kaka. 2005 Freeman Aikaeli Mbowe.
Yes. Yes.
Sasa alipata kula ngapi? Mimi ninachokwambia ni takwimu ambazo watu wametikisa nchi.
Mm.
Bwana Mbowe alikuwa anapita shehe na helikopta kijiji kwa
2000 sikiliza takwimu.
Yeye anakuuliza, bado anakuuliza final ilikuwaje?
kijiji.
Sasa helikopta shehe.
Mm.
Kwa sababu hata wao pia wanasema kwamba hizi final ambazo mnaziona ni kificho cha yale ambao wao wanaamini.
Helikopta shehe. Shehe.
Kwa inawezekana tukafichwa na final, lakini mchuano tuliuona.
Mm.
Ngoja nikwambie.
Yeah.
Wewe unasema helikopta shehe wangu, hata Diamond Platnumz anapanda tu. Hizo helikopta sio issue. Issue matokeo uchaguzi impact yake tunaipima kwanza kwa idadi ya madiwani utakuwa wapata wewe mgombea urais.
Mm. Ilikuwaje?
Mm.
Kwa sababu mgombea urais Ana effect kwenye wabunge na udiwani, si ndio?
Yeah.
Tunaangalia umegombea urais mwaka wako huu una effect ipi kwenye wabunge, umepata wabunge wangapi, una effect ipi kwenye madiwani.
Ndio.
Tunapozungumza 95 hiyo TLP ya Mrema ndio mara ya kwanza, uchaguzi wa kwanza wanaingia bungeni wapinzani. Umeona? Maana Kigoma kule Walidi Kaburu anatikisa. Anaingia bungeni kama mpinzani wa kwanza, ndio anatikisa wapinzani wanaingia bungeni. Hiyo 95 wakati wananchi wa Tanzania wanaamini maneno ya Mwalimu Nyerere, wanataka socialism ile ile.
Bado namkumbuka.
Sio unaelewa? Lakini Mrema anatikisa nchi. Tukapita hiyo 95, 2000, 2005, hakuna mfumo huo. Ulikuwa tu ni mfumo wa siasa za kawaida tu zile na nini na nini. Tumekuja 2015. 2015 tumeona Lowassa kimbunga chake hichi cha mabadiliko kimepeleka bungeni wabunge zaidi ya 140. Kimeipa kile chama chake kingine cha upinzani kile zaidi ya halmashauri za miji mikubwa zaidi ya 3, 4, 5 zimeongozwa na upinzani. Sasa hivyo ndo vimbunga vya upinzani tunavyosema.
Tofauti ya kura nafikiri ilikuwa milioni 2 tu nafikiri na kitu.
Umeona sasa milioni 2 kwa sababu sisi CCM tulipata milioni 8. Edward hayati alipata milioni 6. Sasa hivyo ndo vimbunga. Sasa unasema
Ingawa pia hata hali haikuwa mbaya sana 2010 kwa Slaa.
sasa tunaangalia. Sasa unajua wewe
Kaka, unajua tumekaa umesikia?
Kuna kitu mnapishana sasa na Baruan.
mimi namuelewa.
Tumekaa kwenye TV na radio, unasikia tu kwamba jimbo fulani, unasikiliza 2010 jinsi
Hivi hivi.
2010.
ambavyo, yes.
Sasa Slaa alipata kula ngapi? Kwa sababu Slaa hata milioni 3 hakufika. Hapo tunamuongelea Edward, tunamuongelea hayati Edward kapata milioni 6.
Mara mbili yake.
Mzee Slaa, mzee wetu yule hata 3 hakufika. Sio elewa. Lakini 2010 hiyo ya mzee wetu Slaa alipata halmashauri ngapi? Alipata mamea wangapi wa halmashauri kubwa?
Labda huenda pia swala watu balikawa labda 2015 tulikuwa bana tume nzuri zaidi ya uchaguzi. Ndio maana kwa sababu
Brother.
Nafikiri 2015 labda nafikiri ukawa.
tumezungumza hapa Kevin, tumezungumza hapa jinsi ambavyo rais ameruhusu mambo yasemwe, ndio tumejua mambo ya ndani. Kwa nini hatudhani kwamba labda 2010 na 2015 labda hii ndio sababu Slaa ukizungumzia hata kampeni zake same to year 2005 ya Mbowe ni kwamba inawezekana usione matokeo kwenye uchaguzi, ila tunazungumzia mvuto wa mpambano jinsi ambavyo ulikuwa.
Mimi nikukumbushe kitu. Nikukumbushe kitu. Sasa
Achana na matokeo ya mwisho. Kwa hiyo ningesema labda 2015 huenda tumeona tulichokiona kwa sababu labda tulikuwa na tume nzuri zaidi ya uchaguzi.
Kaka, Waswahili wanasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Si ndio? Huo mvuto kama mtu anaomgombea tunampima kwenye kura zake, kwenye effect kushuka chini. Sio unaelewa? Yani effect yake 2010 ilikuwa ni nini? Acha tunazo kelele za majukwani. Sasa ile unaona yule mvuto kelele zile ni nature ya siasa zake. Nature ya siasa zake. Kwa mfano nature hiyo aliyoitumia 2010 Dr. Wilbrod, nature hiyo angeitumia hayati Edward Lowassa, nature ile ya fujo fujo na nini na nini angeitumia Edward. Yaani wewe sasa hivi kama ni mvuto ungesema sasa yule alikuwa ni mchawi. Alikuwa na mvuto mkubwa zaidi.
Kabisa.
Lakini nature ni tofauti. Lakini sio issue ya tume. Kwa sababu uchaguzi 2010 na 2010 wa Wilbrod na 2015 tume almost kile kile, kwa sababu rais alikuwa ni yule yule, Dr.
Tume ilikuwa moja.
Jakaya Kikwete yeye ndio alikuwa anateua mwenyekiti wa tume. Kwa hiyo 2010 mwenyekiti wa tume alikuwa ni yule yule aliyeteuliwa na Jakaya. 2015 alikuwa ni yule yule. Kwa hiyo hakuna tofauti. Unaelewa? Sasa turudi kwenye concept. Kwa
Wewe umeniambia bado ni kwamba sasa hivi huoni mtu yoyote wa kuchora na
upinzani. Sasa
sio Tundu Lissu, sio Mbowe, sio
sasa Tundu Lissu kwani atagombea? Kwa sababu Chadema penyewe pia wanavutana. Wanavutana kati asimame Mbowe, asimame Lissu, wanavutana. Sisi tunawaachia mpira, wenyewe tu waamue, waanzishie kwenye 18, waanzishie kati. Aje yoyote, sisi tunawapasua watakapokuja. Sawa. Sasa hebu angalia kwa nature upinzani sasa hivi. Sawa, nature upinzani tu. Hapa sasa hivi hapa tuongee tu labda ACT na Chadema. Kwa sababu hata hao wengine hawa wagombea wa vyama vingine hawa, ukiwaambia hata wasimame Kawe hapo, sawa, wasimame Kawe hapo, waanzishe mkutano wa hadhara, hawatapata hata watu 10, 15. Labda waje na familia zao, watoto wa mjomba, shangazi, nani na nani ndio watakusanyika. Ila wananchi wa kawaida hakuna. Sasa tuongee vyama viwili, mfano ACT. Nani yani ACT pale anaweza akasimama kidogo kupata hata kula 500,000 tu nchi nzima. 500,000 kwanza tumewapeleka mbali. 200,000 nchi nzima.
Kwa nini unadhani hivyo kwa kujiamini mheshimiwa?
Nani? Nani?
Zitto.
Yeah, tuna Zitto pale.
Brother, ngoja nikwambie.
Tuna kiongozi wao mpya
Nani?
Tuna
ambaye ndo,
Nani?
Othman ambaye sasa hivi ndo makamu wa rais Zanzibar mule.
yes, makamu wa rais.
Sasa hapa Hapa tunaongelea uchaguzi wa Tanzania, tunaongelea uchaguzi wa Zanzibar.
Ndio tunaozungumza.
Nani? Wewe sema nani mfano? Umesema Zitto?
Umemtajia Zitto mmoja.
Ah brother, hebu tuwe ni serious. Yaani Zitto kweli compete urais na Daktari Samia? Sasa nyie mtataka Samia ashinde kwa asilimia 99.
Kwa nini una kwa
Yaani msiala nyie.
Nini ambacho unafikiri ni mistake kwa upinzani kiasi hicho kwamba
nini bwana, yes, ndio nataka niseme hivyo.
Mistake, hakuna mistake.
unafikiri hawezi kupata hata kura 200,000?
Kwa sababu ni miaka 10 tu tangu ambapo walitingisha na kukubali kwamba walitingisha 2015. Miaka 10 baadaye, kwa nini unadhani kwamba hali imekuwa nyepesi zaidi?
Miaka hali inakuwa nyepesi kwa CCM ni kwa sababu moja. Vilio vingi vya wananchi, matatizo yao yamesolviwa na Daktari Samia. Sasa wananchi wanacholilia kila siku ni kiongozi anayejali utu wa mtu, anawapa uhuru wa kufanya mambo yao, anawapa uhuru wa wafanyabiashara.
Yeah.
Juzi mmesikia wafanyabiashara wa Kariakoo wenyewe kwa midomo yao, wenyewe kwa midomo yao wanamshukuru Daktari Samia. Task force zile sasa hivi hakuna, hawasumbuliwi mambo ya kodi, hawasumbuliwi kukamatwa kamatwa, biashara hazifungwi. Sasa watu kama hawa unawaletea wapinzani wawapigie kura shezi, kama ukienda Kariakoo watakupiga vibao.
The Bantu, The Bantu.